Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi katika sehemu hii ya Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, hii leo tunaangazia afya ya ngozi. Hapa katika studio nina mtaalam Daktari Jacqueline Mutua ambaye ni mtaalam wa ngozi, atakuwa anatusaidia kujibu maswali kutoka kwa wananchi kuhusiana na afya ya ngozi. Moja kwa moja, mwelekezi, tupe maswali.
Jina langu ni Tabitha kutoka mtaa wa Umoja hapa Nairobi. Naomba niulize maswali mawili. Swali la kwanza ni mambo yapi yanayochangia kuathirika kwa afya ya ngozi? Swali langu la pili ni je, kwa nini watoto wengi siku hizi huwa wanaugua huu ugonjwa wa eczema? Na kwa nini huu ugonjwa wa eczema ukitibiwa uishe, mara nyingi huwa unaonekana ukirejea tena? Sababu ni zipi?
Naam, daktari moja kwa moja anauliza mambo yapi yanachangia kuathirika kwa ngozi.
Ngozi yetu inaathirika kulingana na jinsi tunavyoitunza. Kama ukishindwa kutunza ngozi yako vyema kwa kuipaka mafuta, kuiosha jinsi inavyofaa, inaweza kuleta madhara na kuathirika na kuwa inakauka zaidi. Pia kama chakula ambacho unakula hakisaidii ngozi yako kutunza ile tunaita skin barrier. Kwa kawaida huwa tuko na bacteria, viruses na fungi ambazo ni mzuri kwa ngozi yetu. Na kama chakula ambacho unatumia akisaidii kutunza zile microorganisms ambazo zinaishi kwa ngozi yetu, hivyo basi ngozi yetu itaathirika.
Pia ameuliza swali kuhusiana na watoto kuugua eczema na kwamba na iwapo ni tatizo ambalo linaweza tibika.
Eczema ni ugonjwa ambayo ni kama an allergy ya ngozi ambayo inakuwa ina run kwa familia, yani zile magonjwa tunasema za genetics. Na ugonjwa yote ambayo ni ya gene inaambatana na genes hainanga tiba, ni huwa tuna manage, na ku manage inamaanisha kusaidia mgonjwa kuishi maisha ya kawaida ilhali ako na condition ambayo anaishi nayo. Eczema ni condition ambayo tunaishi nayo sababu ngozi yetu kuna kitu ambacho imekosa, inafanya skin barrier yetu haina ule uwezo wa kushikilia maji. Sasa wakati mwingi ngozi yetu huwa inakauka, na wakati ngozi imekauka inakuwa na irritable, yani unapata hata nguo ambayo unavaa yanaweza kuleta kufanya usikie kujikuna, hata mafuta ambayo hayaelewani na ngozi yako yanafanya unasikia ngozi yako haiko vyema, inakauka zaidi kuliko ya watu wa kawaida. Ndio maana unaona yes, kuna madawa ambayo tunatumia kutibu eczema, lakini huwa yanakuja tu wakati mtu ako na what we call a flare. Flare ni wakati mtu ameathiriwa na skin irritant yoyote, alafu anaanza kuwa na ile kujikuna, halali vizuri, aishi maisha yake ya kawaida. Kwa wakati ule huwa tunatumia madawa, lakini kuitunza ile ngozi ndio aweze kuishi maisha ya kawaida, tuna encourage mwenye ana ugonjwa anaugua eczema, kuna moisturizer and then pia manguo na sabuni ambazo anafaa atumie ambazo ni mild, ambazo hazina fragrance. Yeah, so ndio aweze kuzuia ile kuwashwa na kupata rashes isikuwe mingi kwa mwili wake.
Naam, shukran sana. Tukienda kwa swali nyingine.
Jambo, kuna uwezekano wa scars ambazo zinatokana na acne kuisha kwa sababu nimetibu zangu kwa muda wa miaka 10. Kisha nina hormonal acne ambao unaona. Je, kuna dawa ambayo inaweza tibu ambayo si ile ya kupanga uzazi na itaisha?
Naam, daktari.
Kuna scars tofauti. Kuna zile kama tunaziita ice pick scars ambazo huwa zinakuja sababu ya ambapo mgonjwa hajapata yale matibabu yanafaa, anakuwa na kama vishimoshimo kwenye uso wake ama vishimoshimo kwenye mwili wake. Zile vishimoshimo lazima zifanyiwe procedure ambayo huwa ina correct, inatengeneza collagen ambayo si dawa ya kupaka, ni that is a different type of ni matibabu ambayo yanatumia surgery fulani ambayo inatengeneza collagen under your skin. Then kulingana na acne treatment kwa wanawake ni kitu ambacho daktari wako kulingana na kile mnataka kuachieve, kulingana na ile kilichokuleta hospitalini. Kuna wale wanapanga kupata watoto. Kila daktari atatibu mgonjwa wake kulingana na Ile matarajio ako nayo. Vipele vya acne pia huwa vinaisha bila kutumia madawa ya kupanga uzazi. Acne inaletwa na kuwa ngozi yetu inatengeneza mafuta mengi, na hii hali ya ngozi kutengeneza mafuta mengi ni mambo ya, it's a natural process. Hakuna kitu ambacho tunaweza kusimamisha. Ni sisi tutengeneze routines ambazo zitaweza kupunguza yale mafuta kwenye ngozi yetu ndio tusikuwe na vipele vya acne. Yes.
Na swali nyingine?
Jina ni Wamboi kutoka Mombasa na ningependa kuuliza daktari studioni maswali yafuatayo. Kwanza, nini husababisha saratani ya ngozi na ni dalili zipi huonyesha mtu anaugua saratani ya ngozi? Pili, upaukaji wa ngozi yani bleach huleta madhara yapi kwa ngozi na je, kuna mbinu za upaukaji wa ngozi ambazo hazina madhara?
Dalili za kansa ni nyingi, na haswa nitaanzia na ile ya kawaida sana, kuwa na uvimbe kwenye sun exposed areas, mahali ambao jua linamulika, sababu ya zile UV rays ndio huwa hizi uvimbe huwa zinatokea. Na mara mingi tunasema the shiny black lesions on sun exposed areas, yani zile lesions huwa haziumi, hazina maumivu, na mara mingi hata matibabu yapi huwa ya respond. Unapata weusi ambao haueleweki na unazidi kila mara. Kwa hivyo kila mgonjwa ana present tofauti. Kunaweza kuwa pia na vidonda ambavyo haviponi na pia ziko mahali kuko sun exposed, na pia huwa hazina vile vidonda huwa havina maumivu.
Kuna jinsi ya kujikinga labda kutokana na maradhi hayo?
Yes, kuzuia ndio tunatunza ngozi yetu kwa kupaka sunscreen. Hii sunscreen inatuzuia kutokana na miale ya jua, na haimaanishi ati kama unafanya kazi kwenye jumba ambalo hakuna miale ya jua inaingia pale haufai kutumia sunscreen. Hata hizi mataa zetu za artificial lights pia ziko na UV rays. Ni vizuri utumie kila siku ya maisha yako sunscreen.
Na ameuliza kuhusiana na swala la kuchubua rangi, bleaching.
Bleaching, yes. Bleaching, siwezi kusema kuna research ambayo scientifically imeonyesha kuna kitu ambacho kinaweza kubleach safely, hakuna. Lakini kuna madawa ambayo tunasema they take care of the oxidative stress. Ngozi yako ikiwa kuna madawa ambayo unaweza kupaka, unaweza kutumia kudungwa kwa mishipa ambayo yanapunguza oxidative, kwa sababu rangi yetu inabadilika ikawa nyeusi kuliko vile tunavyotaka kwa sababu ya oxidative stress, stress ya pollution, stress ya maisha inafanya ngozi yako inabadilika. Kuna madawa ambayo unaweza kupaka ambayo yamefanyiwa research na wanasayansi na yanaonyesha anaweza kuzuia ile production ya melanin kwa muda tu.
Naam, shukran sana Daktari Jacqueline Mutua ambaye ni mtaalamu wa ngozi. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka mimi hapa nilipokuwa nimejifunza jambo moja muhimu zaidi katika kutunza ngozi yako, kuhakikisha kwamba unatumia sunscreen. Shukran sana kwa muda wako, kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukran sana. Naitwa Nuru Abdul Aziz, alamsiki.